Shekhe, asalamu alaykum.
Naam. Wa salama, habari?
Kwema kabisa, mzima kabisa, afya vipi lakini?
Kwema kwema. Nashukuru Mungu. Allah anasaidia. Allah anasaidia.
Karibu karibu Shekhe.
Asante sana.
Sheikh, karibu kwenye kiti hapo chini.
Asante.
Shekhe, karibu tupate futari kidogo, maana umekuja katika muda mwafaka. Tunaendelea kula kidogo hapa, kutabaruku tumbo kidogo shekhe. Karibu shekhe, sio naibu shekhe, karibu.
Asante. Asante sana kwa kunikaribisha, nashukuru. Lakini pia naomba tu nikukumbushe ndugu, samahani kidogo kama unaweza kusimama, kusimamisha kula.
Shekhe.
Samahani, ndio maana nikatanguliza kwako samahani kidogo kama unaweza kutanguliza kula.
Inshallah, inshallah.
Ndugu yangu, unajua huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nadhani hilo unalitambua, si ndio?
Ndio kabisa.
Kama inavyojulikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu hawatakiwi kula, na si kula tu, bali kuna mambo mengi ambayo kwamba ndani ya mwezi mtukufu kama huu hayatakiwi kufanyika ndani ya mchana wa Ramadhani.
Sawa shehe, lakini nimejifungia ndani shekhe.
Vizuri. Kujifungia ndani haijalishi umejifungia ndani, uko chumbani, uko wapi. Yaani shamba vitu hivyo havifai, haijalishi upo ndani, umefunga mapazia, umefunga milango, hicho kitu kishaharamishwa, basi kina muda wake maalum. Mwenyezi Mungu anasema hivi katika kitabu chake kitukufu, sawa? Kulu washrabu, sawa? Hajakataza sisi tusile, sawa? Ametuambia Mwenyezi Mungu kuleni na munywe, lakini ametokea kikomo muda gani sisi tutakuwa tule ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani na muda gani tutakuwa sisi tufanye tusile. Akasema hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajri thumma atimu siyama ila laili. Kwa hiyo hii aya inatujulisha kwamba Mwenyezi Mungu hajatukataza tusile, lakini ameweka muda maalumu wa kula, sawa? Sema kuleni na munywe, lakini hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswad, sawa? Mpaka itakapowabainikia kwenu nyinyi yale mawingu meupe yale, sawa? Unajua kabla asubuhi haijachomoza, ila alfajiri haijachomoza, kuna mawingu meupe yanafanya nini? Yanatangulia kwanza yale. Sasa kile ni kipimo maalum, kama ishafika muda ule kula tena wewe ni basi pale. Kwa sababu gani? Upo ndani ya mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kusema, akasema thumma atimu siyama ila laili, kisha basi endeleeni na funga yenu mpaka usiku. Usiku kishaingia tu pale, ukishasikia tu adhana pale, muda unaanza kuingia kufanya nini? Wa kuruhusiwa tena wewe kufanya nini? Kula. Sawa, hiyo haijalishi wewe upo ndani au upo nje. Ukisharuhusiwa muda kwa kula, wewe upo free, nje ndani. Lakini kwa mchana haifanyi nini? Hairuhusiwi. Na pia nizidi kuongezea katika hilo, labda katika hukumu ya hilo, mtu ambaye kwamba anakula ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, sawa, kwa makusudi, sawa, huyu kuna kafara anatakiwa afanye nini? Atoe.
Sawa shehe, ulivyoongea yote nimekuelewa, lakini katika hapo uliosema kwenye kafara hapo nina swali langu. Je, hiyo kafara inakuwa kwa vipi hiyo kafara? Maana niweze kujua kwanza, maana tumeshakosea, inabidi tuelezane tujue.
Asante sana kwa swali lako. Sawa. Hukumu ya kwanza nimekwambia kwamba unatakiwa utoe kafara, na kafara ni kama ifuatavyo. Kwanza unatakiwa uachie mtumwa huru, sawa. Kama hauwezi kuachia mtumwa huru, unatakiwa ufunge miezi miwili mfululizo, sawa. Unatakiwa ufunge miezi miwili nini? Mfululizo. Ukishindwa kufunga miezi miwili mfululizo, unatakiwa ulishe maskini 60. Ulishe maskini wangapi? 60. Hiyo ni hukumu ya mtu ambaye kwamba anakula mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana. Hivyo basi kwa swali lako hili na kwa ufafanuzi ambao kwamba nimekugaia, inshallah natumai utafanyia kazi na Mwenyezi Mungu akuafikishe kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Inshallah shehe, kwa majibu yako, kwa nasaha zako mzuri, nitajitahidi kesho nianze kufunga na mimi.
Tuache kunywa mchana, pia kujamiiana, kumzuri ya uongo Jalali Mola Rabbana. Na pia tusalini sala tano, ukamilifu wafunga, kwa mazuri weka sana, nafsi ni mbaya sana. Kwa mikono kujichuana, kubakiwa na jana.